Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele. Hata
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anapumulia gesi. Wangejua Tanzania, wangeona makali ya jeshi la Tanzania.
Wabunge Tanzania waliweza kukutana na wameweza kupiga onyo kubwa sana kwa Wakenya, na kwenye mitandao kumechacha sana watu wakisema Tanzania na Kenya ni majirani, lakini Tanzania inataka kujitenga, huku Wakenya wanasema Tanzania ni Kenya, au sio? So vitu zimekuwa zikichangamka, na pale kwenye bunge watu wameweza kusema Wakenya wamepotea sana, nchi yao haiko stable na wanafaa kwanza kurekebisha nchi yao. Na wabunge wengi wamekutana sana wakisema hata kizungu sio kipaumbele, manake Wakenya wanasema wanajivunia kukua wanajua kuongea kizungu sana zaidi ya Watanzania. So wenye wanabunge pale wameweza kusema Kenya tunawazidi kila kitu, sio Kiswahili, sio nini, tunawazidi maendeleo, sio kisiasa na vitu mingi. Huku wabunge wakisema wanaharakati ambao wanaenda Kenya, wanaenda pale Tanzania kama kina Boniface Mwangi wanafaa kufinywa sana, wanafaa kupigwa wasiweze kutokea hata wakikuwa sawa. Na kuna mbunge fulani, mwanadada fulani aliweza kusema Martha Karua hakuwa anafaa hata kuachiliwa, maanake aliachiliwa na akakuja hapa nchini Kenya kuongea. So wamekuwa wana defense Rais Samia Suluhu wakisema Rais Samia Suluhu ako na kazi mingi ambayo anashughulika, na kuna watu wengine wa ndani pale wanasema ni crocodile fulani, wengine wa pale nchini Tanzania na wengine wa nje. So wakimwambia Rais Samia Suluhu Hassan aweze kushughulikia wale wa kule ndani Tanzania, awaweze kuwanyamazisha, na pia wale wa Kenya pia waweze kunyamazishwa. So imekuwa ni stories mingi sana sana, na pia Tanzania kumewaka sana huku cartoons fulani zimeweza kutokea kwenye mitandao kama TikTok pale, Facebook na Instagram, ambazo watu wameweza kutengeneza vidude fulani kumtengeneza Rais Samia Suluhu akiwa kama cartoon fulani za kuchora, ama wakitumia AI, wanatumia AI kumtengeneza na kufanya vitu funny funny. So pia wabunge waliweza kuongelea hizo maswala zote wakisema kama Wakenya wanataka kutusiana ama wanataka one on one matusi, watatuma jamaa fulani wao, sijui anaitwa nani, wa magari, na akitumwa yeye ataweza kutukomesha ama ataweza kukomesha Wakenya wote kwa jumla. Kuna time Alikiba aliweza kuulizwa swala kuhusiana na Mama Samia na hii issue ya wanaharakati kukuja Kenya. Yeye aliweza kusema hajajua ugomvi wao na Samia na Wakenya, huku Alikiba akiweza kusema Wakenya wamekuwa wamemshikilia sana kimusic na wamesababisha akakuwa kimusic. Na kwa njia nyingine pia Alikiba alikuwa anajaribu kusema Kenya na Tanzania ni madugu wa karibu, so hakuna haja ya watu kukosana. Na kwenye mitandao Alikiba aliweza kusifiwa sana sana upande wa TikTok na majamaa wakisema Alikiba na Nay wa Mitego ni wasanii ambao wako na akili sana na hawaangalii kitu kidogo, wanaangalia mbali sana. Kumbuka Nay wa Mitego amekuwa hayuko upande wa government pande yoyote, amekuwa akisimama kivyake yeye akisema yeye ni rais wa kitani, street president pale nchini Tanzania, na amekuwa akifanya songs mingi ambazo zimekuwa zikiponda serikali ya Tanzania, na amekuwa anatoa nyimbo ambazo zimekuwa zina trend na nyimbo ambazo zina hit sana. Nay wa Mitego ni msanii ambaye yeye ndio aliweza kuondoka sana, kukosa kukuwa mtu wa kusifia serikali ya Tanzania ya nchi yake, na wasanii hao wengine kama Harmonize, Alikiba na Samia na nani na Diamond Platnumz pia wamekuwa wakimsifia Rais Samia Suluhu sana ajabu, akina Zuchu pia wakimsifia sana, huku na yeye Nay wa Mitego amekuwa akisimama kama rais wa kitaa. So vita imekuwa mingi sana pale kwenye mitandao ya kijamii, social media, na imekuwa ikilenga vitu zenye zimekuwa zikihappen between Kenya na Tanzania, wakisema Kenya wanajivunia na zile vitu ambazo wanafanya, wanasema wanajivunia na kizungu. Tanzania wanasema wametuzidi vitu vingi. Sasa maoni imekuwa kila kona, huku wanaharakati wakiambiwa wasijaribu kuingia Tanzania, manake wakiingia watakuwa wanadiliwa na wewe na wao one on one na serikali ya Tanzania. So wabunge wameweza kuonya Wakenya sana, wakisema Wakenya wakiingia pale Tanzania wataweza kuadhibiwa sana. But kuna watu ambao wako pale Tanzania na wamekuwa wakisupport Kenya sana, wakisema hakuna mtu anafaa kucheza na Kenyans, manake Kenyans wamewazidi sana na mbali sana na wamesoma zaidi na zaidi. So Tanzania na Kenya ni marafiki, but kuna hizi tofauti tofauti ambazo zinakwenda pale, wengine wakisema Wakenya wanakuja kuingilia pale election za Tanzania, ama case ambayo imekuwa ni ya Tundu Lissu ambayo imekuwa inaendelea, wanafaa waende kwao wajitengeneze wao, hawafai kuingia Tanzania. But Umoja wa Mataifa, kesi ya Samia Suluhu kufanya wale wanaharakati zile mambo ambao waliwaweza kuwafanyia kwenye government yake ilifikia mpaka level za mataifa. Kuna BBC, kuna Al Jazeera, kuna CNN, zote ziliweza kufika kwenye level za kimataifa wakisema vitendo kama zile hazifai kufanyika na wanaharakati wanafaa kuingia kwenye nchi yoyote ambayo wanaweza kuleta support. Wanaharakati wa Tanzania wanaweza ingia Kenya muda wowote, na wanaharakati wa Kenya wanaweza kwenda pale Tanzania. So vitu zinakwenda, watu wanazidi kuchangamsha mitandao huku wakileta vitu zikali, makatun nyingi, na pia wabunge waliweza kukaa chini na kusema Rais Samia afai kukua anatukanwa na mtu yoyote. But raia wamekuwa wakiteta pia, wanasema kuna abduction ambazo zinakuendelea pale nchini Tanzania na vitu zimekuwa zikiendelea. So tunaomba sana Tanzania kukuwe na amani, na pia hapa nchini Kenya kuzidi kukuwa na amani sana, tudumishe amani na kazi yetu ikuwe ikienda jinsi ambavyo inafaa. Tanzania na Kenya ni madugu na tunazidi kukuwa madugu kila kuchao. Type kwenye comment section tuambie, Tanzania tunafaa, Wakenya wanafaa kutembea Tanzania ama hawafai kutembea Tanzania, ama Watanzania wanafaa kutembea Kenya ama wafai. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.